Yangu yote ni kwa sababu yako. Kwa hiyo hii nasema asante Stani, naomba uingie sehemu yako sasa.
Ngoja kwanza Mwijaku kabla hajafungua, kabla hajafungua.
Nisubiri. Ngoja nisubiri.
Hii ni asante pia hata sisi ambao tunafika nyumbani unatukarimu.
Eh.
Tunakunywa juisi. Sasa naomba tunaelekea kwenye tukio zima. Naomba utamfungua baada ya kufika nikihesabu mpaka tatu,
Bwana nyie, ah.
Eh.
utafungua kwa sababu ya elimu yake, nitatumia Kiingereza.
Kuna watu wengi.
Hamna watu, hamna watu kabisa. Niko mimi na
Tulia, haya.
Nilikuwa nasikia kama watu wanaongea
Stani.
Tuna
ongea.
Eh, tulia.
Nipo hapa, napiga.
Kuna mtu anaongea.
Twende. Tuko tayari?
Tupo tayari?
Moja.
Moja, mbili, tatu.
Mbili, tatu.
This is for you.
Geuka.
This is for you.
Enjoy mama. Kula life.
CX5 milioni 50 nimeweka kwa sababu yako my sweetheart.
Kula life.
This is for you.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Hii ni kwa sababu yako.
Haya, ingia.
This is for you.
Ingia, funguo hii hapa. Funguo hii. Haya, kula maisha.
This is for you. Nimechukua kwa ajili yako.
Kula maisha.
Kwa kusema asante kwa kidogo unachonionyesha. Hii ni asante kwako mke wangu. Nothing more. Sina kikubwa zaidi ya hichi. Nasema asante kwa namna unavyoniongoza. Kwa hiyo ni kidogo chako. Hii ni ya kwako. Ingia kwenye gari ya kwako mke wangu, ya kwako. Nimepoteza milioni 55 X5 ya mwaka 2016.
Gari milioni 50, milioni 50.
Milioni 50 ya milioni 50 hiyo nimepoteza ni kwa sababu yako sweetheart. Eh?
Safi sana.
Mke wangu, hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako.
Ya kwako mama.
Hii ni ya kwako.
Milioni 50.
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako kwa kusema asante. Mambo mazuri kama haya ndugu zangu. Wafanyeni wake zenu.
Wanaume mnajifunza.
Umeipokeaje zawadi yako mke wangu?
Atuambie sasa, zungumze.
Najua wakati wenu.
Zungumza mama, hiyo ya kwako, zungumza.
Bwana Shemu,
Na tutawaonyesha na kadi. Zungumza.
Oh.
Hongera sana bwana.
That's for you.
Hapana.
Hongera sana Shemu.
Kidogo chako kilikuwa cha wenzangu.
Asante.
Ulitegemea zawadi hii ambayo umepewa leo hii na mmeo?
Familia zenu.
Mungu wangu nyie, mimi siamini.
Eh?
Siamini.
CX5 you my love. CX5 hiyo.
Umeme.
Jamani, zungumza chochote kwa ajili ya mumeo na Watanzania ambao wameshuhudia hili.
Mungu wangu.
CX5 ya kwako.
Siamini Mungu wangu, siamini.
Mmoja kupanda kwenye gari huko.
Eh?
Panda upande huo.
Ah, au njoo simame nje huku kama uikague vizuri. Hii ni press to button eh. Muona button zake za kupress. Sio kama za shilingi za mwaka 2013, hii 2016 new brand. Shuka nje uikague. Ngoja nje nikufuate uikague. Ngoja nikukagulishe. Naombeni kidogo nafasi nimkagulishe.
Hongera sana.
Asante.
Naam. Hii ni CX5 mke wangu ya mwaka 2016. Umeona pale press hii ni button. Ni vitu vyake vyote vya kubonyeza bonyeza.
Yako hivyo chance.
Kwa hiyo hii ni mali yako.
Anaitwa DC Mwijaku.
Yeah.
DC Mwijaku.
Hii ni mali yako.
Gari ya milioni 50.
Milioni 50 CX5 new model mwaka 2016. Sio za 2013 mpaka vile. Hii ni ya kwako ya. Hii ni mali yako mke wangu.
Sema chochote basi.
Nimshukuru dada yangu, njoo dada yangu amenisaidia kusurprise mpaka umeacha shughuli.
Siamini kwanza.
Huyu hapa ndo amearrange mpango wote, kanisaidia since day one.
I'm so happy for you.
Asante.
You have a very lovely husband. We did it.
Kwa hiyo kwenye kuarrange unanitoa.
Huyu na Stani njoo, na Stani pia alichangia.
Na wewe ukiwemo.
Kama unanitoa kwenye kuarrange, nipo.
Sogea iweke katikati, tuweke katikati hapo.
Nimekukagulisha nguo.
Yaani
Nimejitahidi kumzuga.
Mwenyewe sababu nikajua
Nimejitahidi kumzuga.
ulizuka kule.
utatia aibu wewe nikajua.
Nimejitahidi kumzuga kiukweli. Kwa kweli hiyo ya kwako. Gari tumejitahidi kuificha hii. Safi, hongereni sana. Wanaume sasa wanatakiwa wawe mfano kwa Mwijaku. Kuna kitu cha kujifunza kwa Mwijaku.
CX5 mdogo wangu milioni 50.
Expensive life.
Chochote.
Hawajawahi kuliona hilo busu kwa mkeo, mpe lingine.
Ah, ni sehemu yangu ya maisha hiyo. Analijua hilo. Kama mna maswali waandishi lolote lolote, it's your time.
Tunatamani kusikia shemeji hapo ukizungumza lolote kuhusiana na zawadi uliopewa na mmeo hii leo. Kwanza ulitegemea?
Kwanza siamini. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa kunipa mwanaume huyu mpambanaji. Kiukweli najivunia kuwa mke wake, najivunia kuwa mume wangu na yani namsupport kwa kile anachokifanya, nafurahia kwa anachokifanya katika utafutaji wake, niko pamoja naye. Kwa kiukweli namshukuru sana Mungu.
Ah, okay, samahani shemeji, wakati unatoka nyumbani Mnatoka na Mwijaku, alikwambia mnaenda wapi?
Leo asubuhi aliniambia hivi, kutoka kazini jitahidi wewe kutoka, kuna interview nataka kufanya kwa ajili ya anazindua kipindi Jumatatu, kipindi chao cha kwenye ni redio ya Crown. Kwa hiyo akaniambia ujitahidi kuwahi kutoka.
Okay.
Ehe, ndo akaniambia hivyo, akaniambia pitia na saluni nini hivyo kwa sababu naenda kurekodiwa.
Okay. Sawa, nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Mwijaku na akasema kuna kipindi alikuwa anatumia gari yako wewe, kipindi cha nyuma, ni muda mrefu sana kidogo. Na vile ambavyo pia amekufanyia surprise, alikuwa anakuahidi kwamba siku moja ipo siku na mimi nitakupatia zawadi kubwa kama ambayo pia mara nyingi alikuwa anatumia ama?
Alikuwa ananiahidi, ananiambia mimi katika kupambana kwangu hivi napambana, ipo siku nitakufurahisha mke wangu.
Okay. Sawa. Unahisi kuna kitu gani cha msingi ambacho pia wanawake wenzako watakiwa wajifunze kupitia kwa mume wako Mwijaku?
Kwanza katika mahusiano yote, mtu akiwa na mtu wake, kikubwa kabisa muamini mwenzio.
Sema wengine hatuaminiki, sema.
Hicho ndio kitu kikubwa. Unatakiwa umwamini kwenye mahusiano, muamini katika kutafuta kwake, yaani kuwa na imani naye, kwa sababu mi nasema imani kwa sababu imani ipo mpaka kwenye dini, ukiamini unapokea. Kwa hiyo ukianza kumwamini, ukampa matumaini, ukawa unamtia moyo, kila kitu kinafanikiwa.
Okay. Sawa. Najua unakutana sana na hili swali mara nyingi, hasa pale ambapo pia mara nyingi waga wanamdhihaki. Sio lazima ni kumdhihaki, ni kumkutania. Kukutania wewe kwamba mume wako ni chawa na nini na nini, lakini pia wakati mwingine anawa prove wrong wa Tanzania kwa mambo makubwa ambayo pia anayafanya, ikiwa pamoja na hili na kujenga GHOROFA kubwa ambalo pia tuliona hivi karibuni. Labda pengine wewe unalizungumzaje mwanaume wako kuitwa chawa?
Mimi sijui nizungumziaje, lakini mimi kwangu mimi kazi yoyote mtu anavyoiweka ndio inavyo yani ndio inavyo present katika jamii. Kwa hiyo kama wao wanaona ni chawa sawa, lakini kwake yeye anajua anachokifanya. Yes.
Kwa hiyo matunda ya uchawa leo zawadi kwa kupatia gari.
Kwa hao saloni ni uchawa sawa, kanipatia gari kupitia uchawa.
Okay.
Hivi kwenye maisha yako yote ambayo mmeishi, zawadi zote ambazo huwa anakupatia, leo kuambia kwamba kuna siku atakununulia gari?
Huwaga anasema tu nitakufanyia vitu vikubwa, yani nitakachokipata kikubwa nitakufanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo sikuwa nimewekea maanani kwamba lazima hiyo gari, kwa sababu gari si ya kwake yake wanayo, mimi ndio kama ya kwangu, kwa hiyo naendesha tu, yani haina shida. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kwamba ataninunulia ile gari kwamba akaniambia hii ni ya kwako kabisa. Yes.
Unawajibu nini wale ambao pia wanaweza kukutana nao labda hii interview kwenye mitandao ama hii moment ambayo pia imeonyesha unapewa gari, hapo wasema labda Mwijaku hiyo gari mke wake ndo kanunua, lakini kaamua kujizawadia yeye mwenyewe?
Wao wanakuwaga wana imani kwamba vitu ninavyompa mume wangu ni kwamba mimi ndo navitoa. Kwa hiyo aendelee kuwa na imani hivyo, hata hichi nimekinunua afu nikajizawadia.
Wanaamini kwamba wewe una mpunga mkubwa kumzidi mume wako.
Waendelee kuwa na imani hivyo hivyo, hatuwakatazi, waendelee kuamini hivyo kama wanaamini kweli hivyo.
Okay.
Na kama yani kwa muonekano pia wanaona kabisa kwa shughuli anazofanya, harakati zake, wanaamini hilo, basi waendelee kuamini hivyo.
Okay. Mwijaku.
Swali kidogo kwa shemeji bado Roja. Mwanzo Mwijaku alikuwa anasema kuna Alphard ambayo Mwijaku anayo. Alishasema wewe ndio umemletea zawadi. Na yeye anaishi kupitia wewe. Yaani maisha yake yote ni wewe ndio unamlisha, unafanya kila kitu. Tunataka tuambie kupewa zawadi na Mwijaku, kwa maana hiyo Mwijaku sasa hivi amekupita kimaisha au hii imekuwaje?
Sio kama amenipita kimaisha au sijui alikuwa mimi niko juu yake kimaisha, hapana. Vile vitu tulikuwa tunavifanya ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa na manage hela. Kwa hiyo vile nikienda tukinunua gari ile Alphard sijui nilikuwa mnaona mimi ndio nilikuwa na manage hela, naweza kuzitunza mpaka nafikia stage ya kuweza kununua kupitia harakati zake hizo anazofanya. Kwa hiyo mimi ni mtunzaji wa hela, ila kwa hili hii hela haikupita kwangu, kwa hiyo sikuwa na idea kwamba kuna gari inanunuliwa. Ehe.
Mimi nataka kuambia Watanzania kitu kimoja. Sasa hivi mna nyumba, si ndio?
Ndio.
Na gari sasa ni mwendo kubadilisha magari. Tuambie unahisi nini ambacho wewe na Mwijaku mmebakisha kwenye maisha? Yaani unajua mtu mwingine anasema bado sijajenga, mwingine bado sina gari kali. Tuambie wewe, waambie tu watu ambao wanawafuatilia. Nini ambacho unahisi mmebakisha?
Peponi tena kuna nini?
Tulia wewe.
Kilichobakia sasa hivi na mume wangu kula maisha tu, ma vacation nini.
Hivi kwanza ile hapa lingine, mna mpango labda kumuongezea mdogo wake Marichui?
Wewe mbona uongezi? Wewe mbona uongezi? Kwa sababu
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Akiongezeka inshallah, asipoongezeka pia tunashukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Twende kwa Mwijaku. Mwijaku, kwanza hongera sana. Hii kubwa kwa mwanaume yoyote ambaye pia anatizama hii interview. Tupe kwanza sifa tano za shemeji yetu ambazo pia unajivunia mpaka leo umemzawadia gari.
Unajua kwa mwanamke mimi unaangalia kitu kimoja. Mwanamke sisi tunahitaji respect na support. Iko ndio kubwa mwanaume yoyote duniani. Yaani kwa mwanamke wake anahitaji respect na kumsupport. Mwanamke aamini kitu ambacho mwanaume wake anakifanya. Kwa hiyo mimi mke wangu ananiheshimu na ananisupport. Kuna mtu mwingine anaweza kukutana naye kwenye comment anakudisi, anakufanya nini, lakini unaangalia, je, mtu wangu ambaye nakuwa naye kila siku ananisupport? Kama ananisupport, I don't care mtu mwingine akisema, kwa sababu I don't need you kwenye maisha yangu, wewe ndio unakuja kwenye page yangu na ndisi. Kwa hiyo kwake mke wangu mimi ananiheshimu na ananisupport. Na nikikosea ni mtu wa kwanza anakuambia bwana, hichi umekosea, hiki umepatia, hiki bwana kitaenda, hiki kitakuwa na athari hii, hiki kitakuwa na athari. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naona kwangu amekuwa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo nikawaza, alikuwa analalamika sehemu za kukaa, tumepata nyumba. Kwa hiyo nikatamani nimpe zawadi ambayo yeye ataiamulia ifanyie nini, maana hii ni mali yake. Hata leo hapa nipite nje nianguke, nafikiri jioni uposte sasa kwenye kurasa yako kadi jamani na jina lako, kwa sababu hiyo ni ya kwake yeye, kwa hiyo ataamua ifanye nini. Kwa mimi kwangu ni kumwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante, ni shukurani kwa namna anavyopitia. Kuna muda watu wanamdhihaki, kuna watu wa karibu walosoma nao wanamdhihaki mume wako chawa. Kwa hiyo sasa watakapokutana siku nyingine, sasa kuanzia leo chawa atakuwa anatembea CX-5 ya mwaka 2016 milioni 50, alafu wao wanaosema mume wako chawa watakuwa wanakuja kwenye vikao vyao wanatembelea gari gani? Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo niwahusie washikaji vijana wenzangu, lazima waeke heshima kwa wanawake zao, lazima waamini wanawake zao. Mafanikio huwezi kumdharau mpenzi wako. Yaani pepo, wanasema pepo ya vijana ipo kwa wazazi wawili. Lakini pia katika mafanikio ndani ya nyumba, ili upate mafanikio kama una mke, mheshimu mke wako. Akiwa na furaha lazima utoboe. Na kuna muda huyu akichukia, mimi hata maokoto sipati. Unakuta upati kila kitu dili nakuja napita mbele. Kwa hiyo na washauri vijana waoe, wasiogope, ndoa tamu. Ni ile namna utakavyoiweka wewe na mpenzi wako. Ndoa ni nzuri, ndoa tamu, kila kitu kinasimama. Mambo mazuri yapo ndani ya ndoa, tusiogope.
Okay, Mwijaku, wewe ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuonaga unafanya kazi na watu tofauti tofauti, especially kwenye upande wa matangazo. Mtu mwingine anaweza kaiona kwenye mitandao hii akasema Mwijaku kamzawadia mke wake gari, watu wakahisi kwamba wakaenda mbali zaidi wakasema bana ule alikuwa anapewa ubalozi wa kutangaza yadi fulani labda.
Hakuna ubalozi. Hii ni car wash, gari ilikuja kuoshwa hapa. Hii ni car wash, gari unaona magari hapa yamekuja kuoshwa. Mimi sio kama Koi mzungu. Anaonyesha gorofa kesho anakuja kusema bwana ni balozi wa gorofa. Mimi nilivyoposti nyumba mpaka kuna watu walikuwa wanasema nyumba sio ya kwangu. Bado bibi analala kwenye gorofa lile. Naona midomo ashaifunga. Na kwenye gari watamuona nayo. Hapa ni car wash, gari ilikuja kuoshwa kwa sababu ilivyotoka yadi ilikuwa na marangi rangi. Kwa hiyo nikaileta hapa ioshe na dada njoo huyu hapa. Huyu dada ana ofisi yake huyu hapa nilimuomba. Nilimuomba huyu hapa ni schoolmate wangu huyu amesoma Mzumbe. Nikamuomba ni bingwa wa kufanya decoration, anauza nguo lakini ni designer. Nikamwambia nataka nimsurprise mke wangu. Kwa hiyo siwezi kusema eti nje hapa watu wanasema eti nimekuja kwenye yadi ya watu, hii ni yadi ya watu, eti nimekuja kushow off, kesho nitatangazwa kuwa balozi wa yadi.
No, sio kweli, hapa ni car wash.
Mwenyewe nimemlipa hela zaidi ya milioni kupamba hivi. Kwa hiyo nitaweza kumlipa zaidi ya milioni hivi.
Mbona shemeji anacheka sana ukiongea?
Kwa nini hapa na Stan Bakora umefanyaje hapa Stan Bakora?
Yeah, juu Stan Bakora nilikuwa na appointment naye.
Ya nini?
Lakini kuna sehemu tunatakiwa twende, kuna sehemu tunatakiwa twende. Kwanza Ni jirani yangu Kigamboni, lakini pia ni mtu ambaye anajifunza sana kupitia mimi.
Na mimi kama nani?
Anajifunza kupitia mimi.
Mimi nashinda sana kwa Mwijaku.
Gorofani kule anashinda sana. Amekuja anajifunza kupitia mimi maisha ya ndoa. Kwa hiyo leo kwa sehemu tulikuwa tunatakiwa kwenda, nikaambia kwa nisindikize sehemu fulani, nikamilisha jambo langu afu tutaondoka. Huyu akaja hapa akasema mbona sioni verify yako? Umeona, nikamwambia relax basi. Ah bwana huyu upo, nikamwambia kuna gari hapo inapambwa ndio nipo. Ah umenunua gari nyingine, nikamwambia gari ya shemeji yako. Kwa hiyo huyu anajifunza kupitia kwangu. Na soon Stan atakuja kwa surprise. Anaoa?
Mwijaku, kabla ya kwenda wewe kwa nini yani tutajie sifa tatu za mkeo kustahili CX-5?
Yes. Kwanza ana IQ, ana akili, lakini pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Lakini la mwisho kabisa ni mtu ambaye ana respect na kusupport hustler zangu.
Yani thamani yake ni X5, hujanielewa?
No, huu ni zaidi ya hata natakiwa nimnunulie hata ndege.
Lakini najikuna ninapoweza.
Anapoweza. Jibu zuri.
Sio dream car, yani mimi huyu gari yote anaipenda. Hajazoea kwenye magari. Kwa hiyo mimi nimejikuna ninapotaka. Mimi hamu yangu nimpe hata ndege nimzawadie. Yaani light kuna watu wangepata wanawake wote duniani wangekuwa kama huyu. Hakuna maskini Tanzania wala Afrika Mashariki. Yaani wanawake wangekuwa na moyo kama huyu.
Umemaliza utaharibu.
Angekuwa na moyo kama huyu, hakuna mwanaume angekuwa maskini duniani.
Umemaliza.
Unapata? Kwa sababu anachokifanya huyu anakusupport. Kuna kipindi maisha magumu anakuambia toka. Yaani kipindi cha corona kile. Naambia hata nikitoka hamna dili, akamwambia toka. Mguu wa kutoka sio na mguu wa kukaa. Huyu hapa anakuambia toka. Sasa utapata mwanamke gani? Kwa sababu mwanamke mwingine anakuambia lala, anakuambia tulale. Huyu saa 12 atakuamsha. Kama watu wanafuatia kurasa zangu, mimi saa 12 nimepost kwa sababu yake yeye ananiamsha. No. Mafanikio yanaanza kwenye kuamka mapema. Kwa naamka mapema. Kwa hiyo nikwambia ni mwanamke ambaye alikuwa anastahili zawadi kubwa, ila hii ndio uwezo wangu milioni 50.
Sawa.
CX-5 ya mwaka 2016.
Sawa, juzi uliposti Mwijaku unapitia kwenye wakati mgumu sana.
Yep.
Uliposti kwenye Instagram yako. Lakini watu wakaunganisha doti issue yako wewe na MASOUD Kipanya. Kwamba huenda ndo hata Edo Kumwembe alikuja ku comment pale.
Ambia vipi washakupokonya GHOROFA?
Washakupokonya GHOROFA, fidia inakunyong'onyesha na vitu kama hivyo. Ni issue ya MASOUD Kipanya inakupa stress.
Ilinipa stress, kitu kilichonipa stress ni yule mtu ambaye nilimtuma kuitoa gari. Alivyoitoa gari nikaja kuikuta gari, wakati nimekuja kuikuta nimekuta mazingira mabaya, nikamwambia wewe gari yangu unaitoa kisa tu niko China unakuja kuiweka hapa. Ni magari sokoni ambaye mimi nilivyoiagiza, bahati mbaya wakati imefika mimi niko China. Nilimpa somebody anaitwa magari anaitwa nani sijui magari sijui nani yule.
Haina shida, wewe endelea na.
Kwa hiyo yule bwana wakati ameitoa akaenda kuiweka kwenye yadi lakini uani nyuma. Kwa hiyo mimi nikachukia, akanipa stress, nimetoa hela nyingi sana afu kitu nakiweka kule. Nikaumia sana.
Okay.
Lakini baadaye akaambiwa nisamee, nitarekebisha, ndo akaja kuiosha bla bla, lakini hata hivyo sikuridhika, mimi ndo nikaleta hapa kwa washikaji zangu wanioshe vizuri.
Unamjibu nini MASOUD kusema kwamba una MASOUD ndo anakupa stress kuhusu malipo bilioni 5 zile?
No, mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia. Yaani ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah, nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi, yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata. Nikipata mimi nilishaomba radhi, hujaona ile clip yangu?
Oh, yani hiyo radhi imekubalika kwa MASOUD?
Sasa hivi sasa ndio ibidi umtafute MASOUD umuulize.
Sasa kuna vitu vinakuja wanasheria na nini walifika mpaka kwa wanasheria.
Sasa ndio ibidi umuulize mwanasheria. Tena wanauliza mimi tena ndugu yangu.
Okay. Wewe unazungumziaje MASOUD anasema umlipe bilioni 5?
Biidhnillah. Nitafanya nini tena? Sasa mtu akitaka kilipo sasa inabidi uuze vitu vyako ulipe.
Kwa utauza GHOROFA?
Wapi? GHOROFA mimi ni mali yake.
Shemeji, Mwijaku tunamuonaga anafanya matangazo na moja kati ya clip ambayo pia ilienda viral juzi kati wakati yuko China, aliposti clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja wa Kichina kule. Watu Ni dada whatever.
Dada.
Ni dada.
Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia Mwijaku amekifanya, sio sheria za China kule kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako, ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile kambeba na nini, huwa haikudisappoint na unamshauri vipi upande huu labda ambavyo anavyoona kwenye matangazo?
Kwanza waga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwamba nataka kufanya 1 2 3, leo naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni, mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia, hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata utata. Kwa waga ananiulizaga mara nyingi.
Wewe upati wivu?
Sasa si ni kazi. Na ushaambiwa. Ni kazi. Kwa hiyo kama mume wako ni daktari akiwa anashikashika vile wanawake unapata wivu. Kwa hiyo utakuwa unakaa pale hospitali unashinda hivi kumwangalia mume wako.
Sasa si vitu viko ndani ya hivyo Mwijaku anaonyesha.
Daktari anaweza akamchoma mtu sindano kwenye makalio, akimshika pale au akiwa anamchoma sana mshika. Kwa hiyo utakuwa wewe unaona wivu mume wako kwa anafanya kazi ya udaktari pale. Kwa hiyo ni kila kitu ni kujipanga. Yeye ananiambiaga, ndugu yangu nataka kufanya 1 2 3. Kuna tangazo nataka kufanya liko hivi na hivi. Idea iko hivi na hivi, unasemaje? Kuna sana namwambia hii hapana, hii too much, usifanye hivyo, hii iko sawa hivyo. Kwa hiyo waga ananipa taarifa.
Okay. Mwijaku, uliona ile watu walicomment kwamba zile sheria
ile pale lile duka, yule mwenyewe dada wa pale dukani kanilipa hela na alikuwa anataka alilipa hela na alikuwa anataka kitu chake kiende viral, wajue zinapatikana nguo za Kichina wapi. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu, mimi nilikuwa naangalia mpunga wangu umeingia, nishaokota kwa sababu tulikuwa duka la nguo ambalo tulinunua za Kichina na mwenyewe alinilipa hela akaridhia, na ndio maana alinilipa mimi pale. Hukumuona Baba Levo kwa sababu alikuwa hajamlipa yeye. Kwa hiyo nilikuwepo mimi akanilipa, nikachukua nguo nikaenda kufanya content. Kwa hiyo nyinyi makelele yenu mnaopiga yote Nilikuwa naona tu mnaniongezea nani, mlikuwa mnanitrendisha hata ambao kwangu mimi ni opportunity. Ambaye nilikuwa na trend kwangu ni opportunity. Ndugu zangu niwashukuru sana.
La mwisho hapa, anything kwa rafiki yako Harmonize.
Harmonize aoe, aache kumchezea Poshi, aoe. Kila siku anapanda kwenye majukwaa anasema anaoa, anaoa. Juzi alipanda uwanja wa Taifa pale akasema anaoa mwezi wa 8, mwezi wa 8 kesho kutwa tu. Aoe, aache ujuaji. Mwaka ukipinduka hajaoa, namwambia Poshi rudi kwenu, tafuta mwanaume akuoe. Ile namwambia kabisa aoe. Hela anazo sasa hivi, amekuwa bilionea na sasa hivi kaja na mabati nasibu ana mahela kibao. Aoe, kisimshinde kuoa.
Hajakupa dili.
Au unauliza taarabu Pemba tena mpaka nikuonyeshe message.
Hapo juzi pia amesema kwamba anataka kuzindua media yake na plani ya kwanza ni kukutoa wewe huko ambako upo sasa hivi.
Crown FM.
Sasa mimi wake kama ataweka bilioni 1 na yule anaweza kaeka kweli. Kaning'oa. Mimi ninapopenda hela. Aweke hela tu.
Kwa hiyo utatoka Crown sasa.
Wasipona mfalme katigisha hela nimetoka.
Akupeleke Konde FM.
Konde FM.
Weke hela. Che, mimi maisha hadi hela pesa.
Na yako kuhamisha huko ni shilingi ngapi?
Bilioni 1.3. Ili nijenge nyumba nyingine.
Wewe ukawie kuja kumuuza mkeo Mwijaku.
Ah, wewe, hii ndio furaha yangu hii. Hii ndio furaha yangu. Ndugu yangu hadithi.
Wewe unapenda
Ufungu wako unao?
Mwijaku, labda Shemu atuambie, unajua the way unavyoishi na shemeji na watu wanavyokuona mitandaoni, unavyoishi na shemeji pia na tunavyomuona mitandaoni, lifestyle yenu, kwa sababu nyinyi mnaweka sana maisha yenu.
Sisi ni huyu ni rafiki.
Maisha yenu ni content, okay. Watu wanaweza wakahisi labda nyie na mmeo, mimi naomba swali lenu kwa shemeji, hampitii changamoto zozote, yani nyie mnaishi maisha ya furaha tu. Unaelewa? Yaani mtu anaweza akasema yani nyie hamje
Mbona Mwijaku kwanza umeangalia pembeni?
Vizuri.
Mbona
Mwijaku kwanza kamika angalia pembeni Mwijaku.
hamje kugombana, hamje kupigana, hamje hebu tuambie shemeji, wewe tupe siri leo bwana.
Mwijaku inaonekana mke wako ana wivu sana eh?
Ngoja kwanza, hem tupe siri shemu.
Atueleze magumu anayopitia.
Hem tupe siri leo bwana. Watu wanataka kujua, watu wanahisi nyie hamna shida kabisa.
Eti tunaona mna amani kila siku.
Tunagombana kama couple zote wanafanya. Tunagombana.
Okay. Wewe mara ya mwisho kugombana na Mwijaku ilikuwa lini na sababu ilikuwa nini?
Sisi sasa ugomvi wetu. Mara mwisho ilikuwa lini tuliogombana? Juzi.
Juzi nilikununia.
Wewe ndio ulinuna Mwijaku.
Wote tumenuniana.
Muda gani?
Kisa Kisa nini?
Ya masaa tu.
Nimekaa sana washroom eti.
Ah, huwezi kukaa washroom muda wote, ndio.
Mwijaku bwana.
Mimi nipo. Nipo mezani. Wewe unahitaji washroom masaa yote.
Masaa mangapi alikaa?
Labda mtu tumbo linauma.
Alitumia muda gani?
Haijalishi, mimi nimefika ile ulikosea sura usikupite pale. Mimi nimetoka safari zangu, nimerudi pale nipo mezani. Mimi sitaandalia chakula na dada. Alipaswa aje anaandalia chakula kwa sababu chakula changu mimi ni cha diet, samaki nini. Sasa nimefika pale nimekaa dakika 20. Mtu akamwambia anakuja Simba, anakwambia niko washroom. Nikamwambia kula mwenyewe kwa chakula. Kaondoka zake.
Kasusa.
Kwa dakika 20 ukashindwa kuvumilia.
Huwezi.
Sasa shemeji, nini ambacho uligombana na Mwijaku na utaki kabisa kijirudie? Na waga labda ikitokea situation kanataka kujirudia huko naomba sana kisijirudie yani.
Sikumbuki. Eti kuna kitu ambacho labda mpaka nifikirie sana. Sikumbuki. Kitu ambacho nimegombana naye ambacho
Na utaki yani utaki ugomvi uende huko.
Kijirudie.
kijirudie tena. Hapana.
Wewe una wivu wa kimapenzi na mume?
Ndio.
Wivu wako wa kimapenzi uko sehemu gani? Yaani akifanya nini unaumia na lazima utamuuliza mtagombana.
Nikute ana chat labda na dada na entertain labda
Ulishakutana nao?
ku like picha za dada.
Waga na like lakini.
Yani unakuta yani yupo tu azua kwenye page za dada labda hivi ambao siwaelewelewi.
Wewe unawafuata DM wale wadada ambao labda wana like like.
Afuata. Na dili naye yeye namwambia sitaki kuweka mazoea. Unajua kuna watu wengine anatengeneza mazoea na mtu, mume wa mtu anatengeneza naye mazoea kama vile mshikaji yani ambaye yuko single, yani muda wote anapojisikia tu niko hapa, sijui naomba uje kunifuata au sijui niko hapa naweza kuona. Mazoea yao mimi sitakagi.
Je, Mwijaku, nini yani wewe ukikuta kwa mke wako jue it's over baba?
Mimi wakizidisha muda wa kazini. Yaani muda wa kazini sitaki kazi. Na ndio jana mimi nimekusema. Kwa sababu mimi huwa akisema nimetoka kazini huwa nahakikisha ametoka kweli, kwa sababu kuna mtu namuuliza. Kwa hiyo akiniambia saa 11 kazi imeisha, hata kama kuna extra, hata mkurugenzi wake nimwambia hata kama kuna extra kazi haifanye kesho.
Kwa hiyo unamfuatilia mkeo?
Naomba nikuongeze kitu kimoja.
Eh.
Naomba niongeze kitu kimoja. Mwijaku kuna maadui wengi.
Eh.
Inamaanisha katika maisha ya utafutaji utafutaji Kuna muda wote usha realize labda watu wanataka kukupora.
Eh. Naona ndio dad DM just naziona. Hata nikipita watu maarufu ambao sio maarufu, nilimtajaga mtu alikuwa anataka kumjengea nyumba.
Mastaa
Kaenda kujenga nyumba ya bati kama kanisa kule. Sasa angeweza huyu mtoto anataka GHOROFA.
Kwa hiyo wapo watu ambao wanajaribu kupitia yeye, lakini sasa huyu hawapi nafasi. Watu hawajui nimetoka naye wapi huyu. Watu wamemkuta tayari tu yupo hivi mtoto mkali, lakini hajui tumevaa nguo za mitumba. Kwa hiyo kumtoa kwangu kirahisi rahisi, wasubiri labda nife.
Shem la mwisho, unajua Mwijaku ni star, mtu maarufu anajulikana. Kuna wadada wanampenda. Siku ambayo pia umekutana na message ambayo pia katumiwa na mdada ambaye haumjui, namba ngeni, utamfanya nini mdada?
Inategemea sana message ikoje.
Ya kimapenzi.
Kwamba ni wapenzi?
Ah ah, amemtumia message ya kimapenzi.
Yeye ndo anamtumia message.
Anamtaka.
Ah, sasa hiyo siwezi kumfanya chochote kwa sababu yeye si ndo anamtaka. Huyu ndo akireact sasa, reaction ya huyu ndio ingeweza kuleta majibu ya swali lako vizuri sasa.
Okay.
Kwamba ndo angekuwa labda ni wapenzi na kuta ndo anachat hapo. Ndio dada angejua ningemfanyaje sasa.
Okay. Na unaweza kufanya kitu kibaya.
Jamani, mwacheni msimchoshe mtoto wa kike. Ingia kwenye mnyama. Tekenya mama, tekenya. Tekenya ufunguo nao. Unaweza kujua hujui kuendesha. Wema, tukutane mbele.
Ya, unajua Mwijaku ni star, mtu maarufu anajulikana. Kuna wadada wanampenda. Siku ambayo pia umekutana na message ambayo pia katumiwa na mdada ambaye haumjui, namba ngeni, utamfanya nini mdada?
Inategemea sana message ikoje.
Ya kimapenzi.
Kwamba ni wapenzi?
Ah ah, amemtumia message ya kimapenzi.
Yeye ndo anamtumia message.
Anamtaka.
Ah, sasa hiyo siwezi kumfanya chochote kwa sababu yeye si ndo anamtaka. Huyu ndo akireact sasa, reaction ya huyu ndio ingeweza kuleta majibu ya swali lako vizuri sasa.
Okay.
Kwamba ndo angekuwa labda ni wapenzi na kuta ndo anachat hapo. Ndio dada angejua ningemfanyaje sasa.
Okay. Na unaweza kufanya kitu kibaya.
Jamani, mwacheni msimchoshe mtoto wa kike. Ingia kwenye mnyama. Tekenya mama, tekenya. Tekenya ufunguo nao. Unaweza kujua hujui kuendesha. Wema, tukutane mbele.